Nakwambia Wakenya, hebu sikizeni hapa. Kuna watu nakwambia wanasikia ni kama watajinyonga bwana. Kuna watu wanasikia ni kama watalia. Kuna watu wanasikia ni kama watakufa kwa sababu jamii yangu ya Kipsigis walikuwa wameenda kutembelea Wamunyoro.
Bas.
Nice. Nakwambia Wamunyoro, unaambia wewe ni mkabila. Wamunyoro, wacha nikuambie. Na Mama Dorcas, Pastor Dorcas, Mungu akubariki mama. Mama, Mungu akubariki. Mama, Mungu akubariki. Hatujawahi onyeshwa mapenzi na mama yeyote wa jamii ya Wakalenjin kama wewe. Wewe mama ni Mkikuyu, lakini ile mapenzi umetuonyesha na baba yetu hapo Riggy G. Wacha tu, wacha tu, wacha tu. Alafu mtuambie ati tuchukie Wakikuyu. Hatutakubali kutumika tena. Sisi jamii wa Kalenjin tumejua ukweli. Hamtakai tujue ukweli. Lazima tushirikiane na Wakikuyu kwa sababu Wakikuyu pia ni Wakenya na Wakikuyu ni wanadamu kama sisi. Hata nyinyi wacheni niwaambie Wajaluo, mutatumika na huyu mtu, baadaye mtakuja kulia kama vile Wakikuyu walilishwa. Walililishwa mpaka wa leo. Hata nyinyi mtatumika. Hata nyinyi watu wa North Eastern. Waria. Ikitatumika, ikitatumika kama tissue. Sisi hatuwezi tukakubali. Sisi Wakalenjin tumerevuka. Shauri yenu, shauri yenu. Sisi tumejua na tuko nyuma ya Wamunyoro. Wamunyoro atuambie mahali tunaenda. Tulielewana, atuambie mahali tunaenda.
Harambee! Harambee! Mtu anaua akilia kabisa. Mtu ananyang'anya mtu shamba kabisa na yeye si maskini.
Mtu wangu ni mbaya.
Ametufanyia vitu ambayo hata shetani anaogopa kufanya. Ukihesabu makaburi ya Wakipsigis wenye wako chini ya kaburi saa hii, wenye anakula na udongo ni wengi kuliko maendeleo ambayo anatuletea. Na wengine anatuambia ati tuseme ni mtu wetu. Mtu wetu na anatuua. Anasema anataka tuimbie kama anaendelea kutuua. William Ruto ni adui ya jamii ya Wakipsigis. Ako na pesa na ananyang'anya mtu mwenye hana chochote. Akakuja akapea ahadi watu wetu wa Mau. Hakuna kitu ambayo ilifanyika huku pale. Kiongozi wetu, simama na sisi. Hao watu wenye amesema atasimama kwa labda MCAs, MPs, hawa utasimama naye, utakuwa unaita hawa, unaongea na hawa. Tutashikilia hawa huko mashinani. Tuone. Kwa sababu chama cha UDA hakuna haki. Tayari ametangaza, tujui huyu gavana Cheruiyot ati ni four term. Na mwenye anasema ni huyu, inasemekana ni Savrano. Savrano ni ati four term. Four term. Bure kabisa. Deputy President Bonoko. Sasa tuko na hayo aspirants hapa. Wacha tu nimalizie hapo.
Yaani tunasemanga hii mambo, watu wanasema ni mzaha. Wakipsigis wanapenda Rigathi Gachagua. Hii ni delegation from Kipsigis community. Wamekuja kutembelea Gachagua Wamunyoro. Gari zote za matatu zile zinabebwa kutoka Kericho hadi Nairobi zote zimeenda Wamunyoro. Zote. Hakuna gari imebeba abiria mwingine kama sio wale wenye wanaenda kwa Rigathi Gachagua. Wote wameenda kwa Rigathi Gachagua. Wamepanga laini, kila mtu aguze mkono ya Gachagua. Yaani hiyo ni mkono yenye imebarikiwa. Mkono ya Gachagua imebarikiwa, wamepanga laini, kila mtu anamsalamia kwa mkono. Ni baya. Hii sasa akina Cheruiyot, akina Cherargei inaenda kuwauma.
Inaenda kuwauma sana, ni mbaya. So watu wa Kipsigis wamekuja kuona Rigathi Gachagua. Siasa ya Kipsigis ishamalizika. Tushapanga Kipsigis. Ni one term.
Some delegates from Kipsigis community, that is South Rift, have arrived at Wamunyoro to do consultation. From the videos down there, you can as well see those are matatus. That tells you that these are people from interior parts of Kipsigis, let's say from the ward level down to the area. So this one, they have come for one or two reasons. And you know, when I look at such kind of things or such kind of the events happening at Wamunyoro, and even what is happening at the State House, I can definitely tell you, or allow me take you back to what I said at times back, that moving forward, if care not taken, if we are not going to bring in a third force, then we will only be left with William Ruto and Rigathi Gachagua in political airspace, because these ones have mastered Raila Odinga's card, that for you to survive in politics, you need to have numbers, you need to have enough MPs at the parliament, you need to have a voice in the parliament. No matter how Raila used to lose, or maybe kura yake ikiibiwa, he made sure that he has got numbers at the parliament, and that's why his name used to be relevant oftentimes. And that is what Rigathi Gachagua also wants to do. That's what William Ruto is working on. So in as much as some of us are supporting Edwin Sifuna, we also need to assure him that he is going to have numbers. He's going to have people at the parliament. If not, then these two are the only one going to be here to decide for us about the politics moving ahead. No matter how Rigathi has been impeached, he still remains a very tough man. He still remains a very respected man from his community. He still remains a man that is going to decide one or two things moving forward. Don't be surprised if there'll be a handshake between William Ruto and Rigathi Gachagua with the meetings and the things that are ongoing. While us were busy running around the country tukitafuta kura here and there, of which is a good thing as well, for them, they have decided to just sit somewhere and be calling people, and people are actually visiting them. I feel they are all playing the same card, the same direction, and later on you'll come to realize that I once said this in a maize farm, that we will only remain with the two horses in this country, and that is Rigathi Gachagua and William Ruto. Those ones are the only one going to make decisions for us politically moving forward. Bring in a new man, a new horse, a fresh mind, then maybe it will corrode this. But hii ni bomu inapangwa mahali fulani. Stay tuned.
Kitu ya aibu sana. Yaani mtu amesoma, pengine hii degree ni kununua saa ingine. Hapana iko kwa hii madegree ni kununua nunua tu kama Nigeria. Sasa goons anaenda shida serikali. Haki ya Mungu tujiulize. Juzi watu ati huko Kisii watu wanashika mishahara. Serikali iko wapi? Saa hiyo hiyo mtu anafanya hiyo kazi, serikali iko wapi? That's my question. Na president nasikia hii maneno. Mimi siogopi, mimi naitwa Dr. Nectar, naishi Ndanai, Sotik, Kapkelei. Tafuta mimi, lo nyonga mimi. Naenda. Mimi sina shida. Sina shida. Kwani nani hawezi kufa? Haya, wacha tumalize hivi. Wacha tumalize hivi. Ang'ata. Ang'ata. Watu wanauawa kama ng'ombe. Najaribu kabisa kusaidia mwenzangu ule ameongea wa Ang'ata. Wanauawa kama ng'ombe. Kama sasa hata ng'ombe, kama paka. Kama paka, sababu ng'ombe huwezi ua. Naona? Sasa siku ingine watu jamii moja walipewa bunduki. Wakaua wale kabila ingine. Sasa hiyo wiki 3. Hata sasa president anasema sitaki, sitaki, sitaki risasi. Wiki 3 hajasikia. Yeye iko exile. Yeye iko nje. Wiki 3 hajasikia. Kuna kabila iko na bunduki, anaua kabila ingine. Siwezi taja hiyo makabila. Hajasikia? Hiyo ni kucheza. Huyu mtu hakutarajia hii kiti. Ilikuwa tu pengine alikuwa anabahatisha. Akapata bahati. Hiyo tu. Bas. Sasa mwisho, mnajua sitaki nini. Mwisho ni nasema maneno ya Ol Kalou. Oi.
Kama anajua ako na nguvu atachaguliwa, yeye amecheza kara. Vile alisema jana, hii fundi tunafanya. Saa ingine tujifunze, tukiwa watu wazima tujifunze kuongea. Kuongea hata ile kitu mtu akisikia amesoma, anasikia ni kweli. Tusiongee vitu kama mtoto. Ati tunajua kucheza hii karata, hii karata. Hiyo kiti ya Raila iliibiwa. Iliibwa. Wacha nikwambie. Hiyo kama haikuibwa, hii watu kutoka Czechoslovakia walikuja wakasema tunataka kusalimia Chebukati. Na nani alikuwa anaongoza mpaka jioni? Siku hiyo kesho asubuhi kura inapigwa. Ni nani alikuwa anaongoza? Ni nani? Si ni Raila? Saa ngapi huyu anakuja kushika? Vitu ingine sijui. Mi wacha nimalize hii, nitasumbua nyinyi tu bure hapa. Wacha nifanye hivi. Sasa hiyo maneno kulalo inafanyika. Na nilifurahi ulisema nyinyi mnunue, msitengeneze leo mandazi, mandazi iko. Msiende leo tingatinga, sijui ngazi iko, tunapiga, iko vitu ulisema ninasahau kidogo. Haisuru, wacha nimalize kwa namna hii mheshimiwa. Mimi naishi Kapkele. Wiki hii 19 tuko na harambee ya kanisa ya Catholic. Tutafungua juu. Nini? So, tafadhali kabisa, sababu nimeona, nimekuta wewe, na ni bahati mzuri na nitakuwa na bahati.
Your Excellency, ninakuomba, wakati wewe unazungumza kwa TV, hata ukiwa unakasirika, usijaribu kulia. Hawa watu wataumana. Unajua baba akilia, alafu watoto waone baba analia, na usitishwe. Please, usitishwe. This world is ours. We are all human beings. Why not? Tengeneza katiba Kenya ya kuchunga mwananchi na mali yake, ya kuchunga serikali, ya kuchunga raia ambaye inasikika kwa ulimwengu, si ya kunyanyasa. Bwana Senator, Your Excellency, sana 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 sana, kitu ambaye inafurahisha sisi.
Ale kitupche ak Rigathi Gachagua. Ninyon iba kiwalu senatorial. Iwalu?
Yes.
Ama ine kewal kweli kweli, mamache ko ale. Ata chengen ano?
Wangapi wanamfahamu huyu?
A Bernard Rono. Amenye oli. Olin, olin, oli.
Nasikia wengine wakisema Perfume, hiyo ndio jina ingine.
Ane kotam alelen kitupche ak Rigathi Gachagua.
Yeye anasema Rigathi ni ndugu yake.
Otomo aker.
Na hakuwa umemwona?
Kiteba, kikuron chito ne kandoindet akole kilya siwe DCP.
Aliitwa na kiongozi akaulizwa, mbona ukaingia DCP?
Ale kiacham boyondoni kabisa, akobirchi lagokchuk tisabu nitoni.
Akasema watoto wake saba watamchagua
president. Koboto boyondenyun, koboto boyondenyun ane.
Pamoja na mzee wake.
Ngunon any kot ko memi isi ballot paper, ko inemu chito newendi yoton, ko ane ak family kebiru. Mwa bak yoton.
Yes, karwa chukano, chon isibwai.
Anasema kama hutakuwa kwa ballot, utupee mtu mwingine wa kupigia kura.
Nekit biik 30 ine chotinye. Ko nong'ete anyone any en amut. Ko kwamwa ane en ele tam aldoisien ale one term. Kole chito ko kalya.
Jana venye nilitoka nyumbani nikaambia wenye tunafanya na biashara nao, mimi nasimama na one term.
Ale bagini kotokyingei korab Gachagua.
Nikaambia hii bag yangu inaenda kwa Gachagua.
Makiunye choto.
Na mimi sifichi.
Ani kimakeunye kemwa kele DCP o kimakemoe.
Na kama hatukuficha kusema
DCP, Emurua Dikirr. Ana kikimoe en oli? O kikinyikonen nebo kwong'et kemwa.
Tulisema DCP bila uoga.
Kioiku nyikonik kwe bichu, omwochingei kongoi. Obirchingei eut. Omwochingei kongoi. Kikakile kibore bichu. Bichuton chu bo chenyolili. Atinye osinye mut kirosisiek en ko.
Niko na kofia tano ya DCP.
Amache anyo aropchi lagok ak kebir picha.
Nataka nipee watoto alafu tuchukue picha.
Koboto ni.
Na hii.
Koetab Kalenjin. Koetab Kalenjin. Kongoi Chepelule Jeiso.
Watu wa Elgeyo Marakwet, kararan otokwet, kararan otokwet, mlifanya vizuri. Mlienda kwa Wamunyoro, mliona Wamunyoro anaambiangwa ni mkabila. Wamunyoro si mkabila, au Wakikuyu si wa kabila. Eh? Kongoi Chepalungu Jeiso, watu wangu, hamkutuangusha. Ndio tuonyeshe watu wanasemanga Wamunyoro ati ni mkabila, wamejua leo si mkabila. Wamejua Wakikuyu si wa kabila. Leo hata ndio nimevaa hii shati ya Kenya, kwa sababu sisi Wakalenjin tunapenda Kenya yetu na tunapenda Wamunyoro, na sisi tuko nyuma ya Wamunyoro. Sisi tuko nyuma ya Wamunyoro. Na wewe utaandika message ati useme ati hujui uko nyuma mkiwa na nani? We andika hapo. We don't care. But ile kitu najua, Wamunyoro ni mtu, ni Mkenya mzalendo. Kama kuna mtu mzuri tumekuja kujua nyuma hii ni Wamunyoro. Hana ukabila. Hana ukabila vile mnasema hapa ni ukabila. Hata tunaomba, wacha vile mnasema, tunaenda kueneza amani. Kuambia watu Wamunyoro si mkabila, Wakikuyu si wa kabila vile mnasema. Na hakuna mtu ako na chuki na Wamunyoro. Kongoi, kongoi boiyo, kongoi boiyo, Mungu akuweke maisha marefu. Tuwe tunakuona. Na Wamunyoro bado before 2027 bado tunarudi. Tumeshukuru sana kwa Wamunyoro. Na nyinyi Wakikuyu, hata nyinyi tunajua nyinyi ni wapenda amani. Hata mkiambiwa nyinyi ni wa kabila, we don't care. Hakuna vita itawahi tokea ya Wakikuyu na Wakalenjin. Hakuna. Tutaenda kueneza amani. Yes, yes, na hiyo ndio Kenya tunataka. Asante, asante, asante Wakikuyu, asante watu wa Mlima, asante Wamunyoro. Wacha watu waone hivyo.